Leo ni siku ya kihistoria. Waswahili wanasema vitendo hukidhi haja maridhawa kuliko maneno. Tuliahidi, tulipiga kambi hapa, lakini leo ni siku maalum kwa sababu tunafanya tukio maalum. Lakini cha kwanza niwapongezeni sana viongozi na wananchi wa Kogaja, hongereni sana. Na hongera hizi kwa sababu tangu wakati tumeonyesha nia ya ujenzi wa hii zahanati, mlikuwa na sisi, mlikuwa na serikali bega kwa bega, ana kwa ana. Tangu kipindi tunachimba misingi, tumekuja hapa na mbio za Mwenge wa Uhuru kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi, na nyinyi hamjamwangusha, hamjamtupa Mama Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana. Lakini jambo la pili, naendelea kuwapongeza ile kamati ambayo imesimamia huu ujenzi. Kwa kweli wapewe maua yao. Kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa dhati ya moyo wake, baada ya kusikia kilio cha wanakogaja, ambapo wanakogaja walikuwa wengine wanakwenda nchi jirani kwa ajili ya kupata huduma za afya. Na kama mnavyofahamu, hapa Kogaja na Ikoma ni kata ambayo ni kata ya jirani, tumepakana na wenzetu hapa wa jirani. Kwa hiyo wengine walikuwa wanakwenda kujifungua nchi jirani, kina baba wakiugua wanakwenda kupata huduma za afya nchi jirani, lakini na watoto pia. Changamoto zilikuwa nyingi, lakini Mheshimiwa Rais kwa dhati kabisa akaona aweke kwanza milioni 271 kwa ajili ya ujenzi wa hii zahanati. Lakini akaenda mbali zaidi akasema zahanati inapokamilika nitaleta vifaa tiba. Kwa hiyo tunapozungumza vifaa tiba vimeshafika ambavyo vina thamani ya shilingi milioni 50. Milioni 321 imebadilisha, inaongeza thamani kwa wananchi, imeleta mabadiliko kwa kina mama, kina baba na wazee. Na tunachotaka kukiona, kama Mheshimiwa Rais ametuheshimisha kuleta hapa milioni 371, basi na sisi tumuheshimishe. Na namna pekee ya kumheshimisha ni kuhakikisha hii zahanati inaendelea kung'aa, kuwaka na kumeremeta.
Zahanati hii ilianzishwa mwaka 2015. Zahanati hii inahudumia jumla ya wakazi wapatao 8764 kutoka katika vijiji viwili ambavyo ni Kogaja na Nyamasanda. Pia kituo kinahudumia wakazi wa vijiji jirani na nchi jirani ya Kenya. Zahanati ya Kogaja ina jumla ya watumishi wanne, tabibu mmoja, tabibu msaidizi, muuguzi mmoja na msaidizi wa afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, zahanati ya Kogaja inatoa huduma mbalimbali kwa wateja kama vile huduma ya wagonjwa wa nje OPD, huduma ya mama, baba na mtoto, huduma za mkoba katika maeneo inayohudumia, huduma ya tohara kwa wanaume. Mheshimiwa mgeni rasmi, zahanati ya Kogaja inahudumia wagonjwa wa nje wastani wa 378 kwa mwezi na wateja wa huduma ya afya ya mama, baba na mtoto wastani wa 93 kwa mwezi. Ujenzi wa zahanati. Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Wilaya ya Rorya kwa mwaka wa fedha 2021/2022 ilipokea kiasi cha Tanzania shillings 271,096,536 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ya Kogaja. Majengo ambayo yalielekezwa kujengwa kupitia fedha hizi ni manne, ambayo ni jengo la wagonjwa wa nje, jengo la kujifungulia, vyoo, nyumba ya watumishi.
Lakini bado tulipewa vifaa tiba vya milioni 50 ambavyo karibu vyote vimekwisha kufika. Tunachosubiri tu ni kuweza kupachikwa katika maeneo yanayohusika na mzabuni aliyevisambaza vifaa hivyo. Kwa baada ya kusema haya machache, naomba niseme mradi huu ukichukua milioni 271 na milioni 50 umegharimu jumla ni milioni 321. Kwa baada ya hapo, naomba nitoe shukrani zetu Sisi kama halmashauri, lakini pia wananchi wa Kogaja, mara kadhaa tumepita hapa, wamehamasika katika ujenzi wa zahanati hii na
Jamani, tumpongeze Mama Samia. Jamani, vigelegele havijatosha, yani kwa ujenzi huu kweli. Mama Samia oye! Niwaombe sana, ipo chini yetu kwa sasa, sisi ndo tunailinda. Msimtegemee mtu yeyote kuja kulinda majengo yetu haya na vifaa vyetu vyote. Na taratibu za dawa zinazokuja, msije mkasema kwamba hatujui dawa zimekuja kiasi gani. Kuna kamati ya zahanati ambayo nyie ndo mmewachagua na mnawajua, mnawauliza taratibu zote za matibabu. Kogaja oye! Mmenielewa vizuri? Atakaye kujibu kwamba wilaya hawajatuletea dawa, huyo sasa uje uniambie ni nani amekujibu ili nifuatilie huko dawa zimekwama wapi. Kogaja oye! Zahanati yetu ni nzuri, sio nzuri? Mmeonyeshwa hata na vitanda vya kujifungulia na vyumba vyote. Lakini kuna hoja moja ambayo nataka ijulikane. Vitanda mmeletewa vizuri, ulinzi tutalinda vizuri, lakini kuna hoja kwamba huduma za mama na mtoto ni bure. Mnasikia? Sio kwamba ni bure, Mama Samia analipa, anawalipia nyie kwa kuwapenda. Anasema akina mama wasipate shida. Kogaja oye! Pesa zinakuja kila mwezi za Mama Samia kukabidhi halmashauri na zinaletwa hapa kwa ajili ya kulipa bili zenu ambazo mmetumia kina mama wakati wa kujifungua. Mmesikia vizuri? Kwa hiyo wewe usije ukatembea tu kwamba mimi naenda bure. Hapana, mimi naenda, Mama Samia ameshanilipia. Kogaja oye!
Mimi kwa majina naitwa Genevieve Martin Nyanda. Tulivyokuwa tunaona hapa Kogaja tulikuwa tunapata shida. Wakati wa kujifungua tunatembea kwa mguu mpaka Nyamasanda, mama wanazaa njiani. Na kwa sasa hivi tumefurahi kwa ajili ya Samia, mama wetu ametusaidia, ametuwezesha, ametupa hospitali nzuri yenye kupendeza, wameleta vitanda, kila kitu kiko hapa.
Mimi kwa jina naitwa Winnie Samuel Gogo Mori. Tunashukuru sana Samia kutuletea hospitali. Tulikuwa tunahangaika sana, mara tulikuwa tunaenda hadi Shirati, hadi Kowaki. Wanawake walikuwa wanajifunga njiani. Tunashukuru sana na matendo aliyotufanyia. Anatufanyia matendo mazuri inayopendeza.
Mimi kwa majina naitwa Margaret Petro. Nashukuru sana Mama Samia kwa kutufariji na hospitali bora moja, yani bora nzuri, tutapata huduma karibu hapa Kogaja. Tunashukuru sana, lakini kwa maoni yangu ninavyosema, tunahitaji manesi bora. Hatutaki mtu anakuja nesi bado anajishaua.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.